Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump asema anakabiliwa na hujuma ya hali ya juu iliyowahi kufanywa dhidi ya mwanasiasa katika historia ya Marekani. Na nchi hiyo ya Marekani yaipatia Tanzania msaada wa zaidi ya dola milioni 250 kwa ajili ya kupambana na maradhi ya ukimwi. Mjukuu wa Mfalme Akihito wa Japan akubali kuachia hadhi yake ya kifalme ili aweze kuolewa na mwanafunzi mwenzake wa zamani wa chuo kikuu.
Na katika michezo usiku huu, matumaini yaongezeka kwa Tanzania kuingia kombe la dunia la wachezaji wasiozidi miaka 17. Wameibuka viongozi wa kundi lao la B baada ya kulaza Angola mabao 2-1 michuano ya kombe la Afrika na kujikusanyia pointi 4.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Baada ya majuma kadhaa ya mabishano, mkuu wa zamani wa shirika la upelelezi nchini Marekani FBI Bwana Robert Mueller ameteuliwa kuongoza uchunguzi kuhusu madai kuwa Urusi iliingilia uchaguzi mkuu wa Marekani na pia uhusiano baina ya kikosi cha kampeni cha Rais Trump na serikali ya Urusi. Hatua kumteua Bwana Mueller imechukuliwa na naibu mwanasheria mkuu na rais amefahamishwa tu baada ya agizo kutiwa sahihi. Baadaye Rais Trump ametuma ujumbe wa Twitter akisema amefanyiwa hujuma kubwa kuliko kiongozi yoyote katika historia ya nchi ya Marekani. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Hiki ni kipindi kigumu zaidi kwa Rais Donald Trump katika muda mfupi amekuwa uongozini, huku akiendelea kuzongwa na madai ya kuwa na uhusiano usiofaa na Urusi.
Director, if you would please rise.
Hali ni mbaya kiasi kwamba mkuu wa zamani wa shirika la upelelezi la FBI Robert Mueller ameitwa kuja kuongoza uchunguzi unaoendelea kukua kuhusu madai hayo, na amepokelewa vizuri na wanasiasa wa pande zote mbili, Republicans na Democrats. Chimbuko la haya yote ni madai ya ushirikiano uliokuwepo kati ya kikosi cha kampeni cha Bwana Trump na maafisa wa serikali ya Urusi wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Marekani mwaka uliopita. Mwezi Februari, mshauri wa Rais Trump kuhusu usalama wa kitaifa Michael Flynn alilazimika kujiuzulu kwa sababu alidanganya kuhusu mawasiliano yake na Urusi. Sasa taarifa zimejitokeza za madai kuwa siku iliyofuatia Rais Trump alimtaka mkurugenzi wa FBI Jamie Comey kuachana na uchunguzi dhidi ya Bwana Flynn. Lakini mwezi Machi, Bwana Comey alizungumza hadharani kwa mara ya kwanza kuhusu uchunguzi huo wa FBI. Tarehe 9 mwezi Mei, Comey alifutwa kazi. Kwa wataalamu wa kisheria, umuhimu wa uchunguzi kuhusu matukio hayo yaliyofuatana ni mkubwa sana kuliko wakati mwingine wowote.
It's hard to think of a more consequential investigation when we're talking about the presidency and we're talking about potential foreign influence into our elections.
Siwezi kufikiria kuhusu uchunguzi mkubwa zaidi kuliko swala hili. Tunazungumzia afisi ya rais na uwezekano wa uchaguzi ukiingiliwa kutoka nje. Tunazungumzia kuhusu ikiwa Rais Trump alifanya kosa la kuzuia utekelezaji wa haki.
We're talking about whether or not President Trump potentially has committed obstruction of justice.
Bwana Trump ambaye amekanusha vikali madai hayo yote ametoa taarifa usiku kusema uchunguzi wa kina utathibitisha kile ambacho tayari tunakifahamu kwamba hakukuwa na ushirikiano wowote baina ya kampeni yangu na serikali yoyote ya kigeni. Itachukua muda wa miezi mingi kabla ya Rais Trump kufahamu mustakabali wake, lakini tayari masoko ya kifedha duniani yameyumbishwa kutokana na sokomoko hilo. Peter Musembi, BBC.
Na kuchambua zaidi swala hilo tuungane naye Nathan Chiume ambaye yuko mjini New York. Karibu sana Nathan. Kila siku tunaamka na madai mapya dhidi ya Trump. Moja ni kuwa alikuwa anamshinikiza Comey kusitisha uchunguzi dhidi ya aliyekuwa mshauri wa masuala ya usalama Flynn. Kama ulivyosikia, yana uzito gani madai hayo?
Asante sana. Madai haya ni makubwa sana na tulivyofikia katika hatua hii ya kwamba sasa hivi yametokea mambo mengi hapa katikati ambayo yamelazimisha uchunguzi huu uonekane kwamba ni uchunguzi ambao uko huru zaidi. Kama ungeendelea kubaki katika ofisi ya FBI au katika Wizara ya Sheria au Department of Justice, basi wingu lingezidi kutanda kubwa ambalo lingeonyesha kama vile rais anajaribu Kuminya haki, anajaribu ku obstruct justice kama wanavyosema, wanajaribu kupindisha na kukwamisha uchunguzi. Kwa hiyo ili kuondoa hilo wingu, ni vizuri kwamba sasa hivi uchunguzi unapelekwa katika mtu ambaye ni mbobevu wa uchunguzi, ambaye atafanya huu uchunguzi akiwa huru zaidi.
Nathan, tumeona baadhi ya wanasiasa Marekani wameanza kupendekezwa ipigwe kura ya kutokuwa na imani na Rais Trump. Kuna uwezekano wa sakata hii kuchukua mwelekeo huo?
Bado sana kufika huko. Kwa kweli itachukua, kwanza itategemeana na matokeo ya uchunguzi wenyewe, na itategemeana pia kama wanachama wenzake wa Republican wa Rais Trump watakuwa tayari hata kupiga kura ya kutokuwa na imani naye au kumtoa madarakani. Na bado mambo mengi sana. Kwa hiyo huu ni wakati mapema mno kujua kama itawezekana kumtoa madarakani.
Trump yeye mwenyewe binafsi ameelezea kughadhabishwa kwake na uamuzi wa kumteua huyo Robert Mueller kuendesha uchunguzi huo. Kuna uwezekano wote wa yeye Trump kuvuruga uchunguzi huu au hata kumfuta kazi kama alivyomfukuza kazi Comey?
Ni kweli kimsingi rais ana mamlaka ya kumfukuza kazi Mueller, lakini akifanya hivyo ndo atazidi kuchochea moto na itakuwa vibaya kwake. Mueller anaweza kufukuza kazi tu kama atashindwa kufanya kazi yake kwa jinsi sheria za nchi zinavyohitajika, au ni makamu naibu wa mwanasheria mkuu pekee ambaye anaweza kumfuta kazi. Lakini kwa mamlaka ya rais hapa pia ni makubwa sana kuweza kumtoa. Akifanya hivyo atarudisha zile hisia za zamani za wakati wa Watergate, ambapo alionekana Rais Nixon kuvuruga uchunguzi wa kumtoa mchunguzi wa zamani wakati ule alikuwa anaitwa Archibald Cox. Kwa hiyo itakuwa ni jambo baya sana kama Trump akijaribu kumtoa madarakani au kumfuta kazi huyu bwana Mueller.
Shukran sana. Huyo ni Nathan Chiume akiwa mjini New York. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com.
Asante sana.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Vyanzo vya usalama nchini DRC vimeiambia BBC kuwa zaidi ya wafungwa 3,000 wanaaminika kutoroka wakati watu wenye silaha waliposhambulia gereza kuu siku ya Jumatano. Maafisa wa polisi hata hivyo wamesema kuwa ni wafungwa 50 pekee waliotoroka. Vyanzo hivyo pia vimesema watu chungu nzima waliuawa wakati wa shambulio hilo katika gereza la Makala. Kumekuwa na mapigano makali nchini Syria baada ya wapiganaji wa IS kushambulia baadhi ya vijiji katika mkoa wa Hama. Shirika la haki za binadamu lenye makao makuu yake hapa Uingereza limesema kuwa zaidi ya watu 30 wameuawa wakiwemo raia na wapiganaji. Idhaa ya taifa Syria imesema jeshi na washirika wa waasi walikuwa wamefanikiwa kuzuia shambulio katika kijiji cha Aqarib al-Safi. Mtu mmoja ameuawa na wengine kujeruhiwa mjini New York baada ya kugongwa na gari katika eneo la Times Square. Walioshuhudia tukio hilo wanasema gari hilo lilikuwa linaendeshwa kwa kasi na kuingia hadi upande wanaotembea kwa miguu. Ripoti zinasema kuwa mtu mmoja amekamatwa na anapimwa kama alikunywa pombe au dawa za kulevya. Tukio hilo linaonyesha halihusiani na ugaidi. Marekani imekubali kuipatia Tanzania msaada wa fedha zaidi ya dola milioni 250 kupambana na ukimwi kwa mwaka ujao wa fedha. Msaada huu pamoja na mambo mengine ni kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa dawa za kufubaza makali ya ukimwi kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Zaidi ya Watanzania milioni 1 wanakadiriwa kuwa wanaishi na virusi vya ukimwi, taifa lenye idadi ya watu wapatao milioni 50. Mwandishi wetu Sammy Awami ana maelezo zaidi.
Baadhi ya shughuli zinazotarajiwa kunufaika na msaada huu ni pamoja na upimaji wa virusi vya ukimwi, matibabu ya maradhi hayo na upatikanaji wa vidonge vinavyosaidia kupambana na virusi vya ukimwi mwilini. Wengi wanatazama ujio wa msaada huu kama ishara tosha ya kuimarika kwa uhusiano kati ya serikali ya Tanzania na Marekani, hasa ukizingatia kwamba msaada huu unakuja siku chache tu baada ya serikali ya Marekani kutangaza kusitisha msaada wake katika shughuli za kupambana na ukimwi katika Wizara ya Afya nchini Kenya kwa tuhuma kwamba kulikuwa na ubadhirifu wa fedha wizarani hapo. Wakati msaada huu utaelekezwa katika shughuli zinazoendeshwa na Wizara ya Afya hapa nchini Tanzania, zipo pia taasisi za serikali na zile zisizo za serikali kama vile taasisi ya Benjamin Mkapa ambazo zinatarajiwa kunufaika na msaada huu.
Takriban Watanzania milioni 1.4 wanahofiwa kuishi na virusi vya ukimwi, wakati takwimu zilizopo zinaonyesha kwamba maradhi haya yanaendelea kushuka kwa kiwango kidogo. Misaada kama hii inaaminiwa kwamba itasaidia katika kupambana na maradhi haya hatari ya ukimwi.
Ni Sammy Awami huyo akiwa jijini Dar es Salaam. Na sasa naungana kwa njia ya Skype na naibu waziri wa afya nchini Tanzania Dr. Khamis Kigwangalla akiwa mjini Dodoma. Karibu sana Dr. Marekani imeongeza fedha za msaada kwa asilimia 12.3 kutoka bajeti ya mwaka jana. Ina maana ukimwi Tanzania umeongezeka sana basi, sio?
Hapana, kwanza nashukuru BBC Swahili kwa kuamua kunihoji kwa ajili ya kuweka sawa taarifa hizi, lakini ukimwi haujaongezeka Tanzania. Kinyume chake ni kwamba kiwango cha maambukizi ya ukimwi kimeendelea kushuka siku hata siku. Takriban miaka kati ya 5 hadi 10 iliyopita tulikuwa tunachezea kwenye kati ya 6% mpaka 7%, na sasa hivi tupo kwenye 4.6% ya kiwango cha maambukizi. Kwa hivyo pengine ongezeko hili la fedha ni kwa sababu ya mikakati ambayo tunayo sasa, kwa sababu kuanzia Oktoba mwaka 2016 tumeanza utaratibu wa kumtibu kila mtu atakayekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na kwa maana hiyo gharama ya dawa itaongezeka, gharama ya kuwahudumia itaongezeka. Kwa hivyo pengine ndio maana tumeongezewa pesa,
Tukiangalia wamezingatia upimaji, matibabu na upatikanaji wa dawa za kupunguza makali. Kwa nini wamezingatia masuala hayo?
kwa sababu katika mikakati ya kudhibiti ukimwi hayo ni mambo ya muhimu sana kuliko mengine. Kufikia mwaka 2020 tuna malengo ambayo ni ya kidunia yanatutaka tuwe tumewapima na kujua hali zao za maambukizi 90% ya watu ambao wanakadiriwa kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia tuwe tuna uwezo wa kuwatibu kwa kutumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi 90% ya hao ambao watakuwa wamepimwa na kubainika kwamba wana maambukizi. Lakini pia 93% kufikia mwaka 2020 ni kwamba tuwe tumeshusha kiwango cha idadi ya virusi ndani ya mwili, yani viral load ndani ya mwili wa mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Dr. Kigwangalla, kwa kifupi tu kwa sababu muda wenyewe una taraddad, unadhani kwa nini Marekani imekubali kupatia msaada huu Tanzania na wakati tumeona nchi jirani kama Kenya na hata Afrika Kusini hawakupatiwa?
Kwa hivyo hapana, kwanza Afrika Kusini wamepatiwa Mei 8, Afrika Kusini wamepatiwa kiwango kinachofanana na cha kwetu cha dola za Kimarekani milioni 483. Sina hakika sana kuhusu wenzetu majirani kabisa hapa wa Kenya, lakini sisi nadhani tumepatiwa kwa sababu tumekuwa na ushirikiano mzuri na serikali ya Marekani, lakini pia mwitikio wetu ni mzuri kwa sababu unaonyesha mafanikio makubwa, na mtu yeyote yule ambaye anatoa pesa za walipa kodi wa nchi yake atapenda kuona ile pesa anapoipeleka basi inaenda kuleta impact kwa watu ambao wanahudumiwa.
Shukran.
Kwa hivyo sisi kwetu impact inajionyesha wazi, na nadhani ndio maana rafiki zetu wa Marekani wameendelea kutupa msaada huu kupambana na janga hili la maambukizi ya ukimwi.
Shukran sana. Shukran. Asante sana. Huyo ni Dr. Khamis Kigwangalla ambaye ni naibu waziri wa afya nchini Tanzania. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Donald Trump amesema anakabiliwa na sakasaka ya kutafuta mchawi ambayo haijawahi kuonekana kwa mwanasiasa yote katika historia ya Marekani. Marekani itaipatia Tanzania zaidi ya dola milioni 250 kwa ajili ya kupambana na ukimwi. Zimbabwe ni nchi ambayo imekumbwa na matatizo ya kiuchumi katika kipindi cha miaka hivi karibuni, lakini sawa na katika maeneo mengine duniani kuna ongezeko la mahitaji ya huduma ya mtandao. Na sasa kwa mara ya kwanza wasafiri wataweza kutumia mtandao wa Wi-Fi katika magari ya kutoa usafiri wa umma. Kampuni moja nchini humo inatoa huduma za mtandao wa internet nchini kwa manufaa ya umma ili kukidhi ongezeko la mahitaji ya kupata mtandao wakati wowote. Beryl Wambani anaripoti.
Yana kelele, msongamano mkubwa na hata mengine ni kuukuu.
Lakini haya mabasi madogo yanayojulikana kama kombi ni uti wa mgongo wa mfumo wa usafiri wa umma nchini Zimbabwe. Wasafiri huwa na simu zao mkononi wanaposubiri mabasi kujaa kabla ya kuondoka vituoni. Hali hii iliipa motisha kampuni moja kusambaza mtandao wa internet kuunda bidhaa ya kuwawezesha wasafiri kutumia mitandao ili kuendeleza uzalishaji kwa kuweka mitandao ya internet pasipo kutumia waya, yani wireless na hata wifi katika magari ya usafiri wa umma.
People these days are connected and they want to stay connected, be it for business, for personal activity, and also, entertainment.
Watu siku hizi hutumia mitandao sana kwa shughuli za kibiashara, uzalishaji wa kibinafsi na hata burudani. Watu wanataka kuangalia matangazo ya michezo.
People want to watch the latest sports. You see, the idea is that people want to access content.
Siku hizi kuna mengi sana ya kufuatilia katika dakika 10 au hata dakika 20.
And these days, there's so much that they can access in 10 minutes, in 20 minutes.
Wastani safari kupitia kombi, hasa jijini Harare, kuwa pengine dakika 25 hadi 30, na kuna mambo mengi mtu anaweza kufanya.
The average combi ride, especially in Harare, is probably 25 to 30 minutes. And there's so much that a person can do.
Watu wengi nchini Zimbabwe wana simu za mkononi, lakini si kila mtu anazitumia kwenda kwenye mtandao. Wateja wanalalamikia bei za juu za kupata mtandao, hadi dola 30 za Marekani kwa ajili ya gigabyte moja.
Data ya simu ni ghali sana na wakati mwingine hatujui jinsi inamalizika.
Kama unavyoona, nina kompyuta mpakato sasa hivi. Ninaweza kufanya kazi za ziada njiani nikielekea nyumbani.
Kwa sasa mabasi madogo 100 tu yamewekwa vifaa vya mtandao. Wahudumu wanasema inawanufaisha zaidi kuliko washindani wao.
Inatufaidi sana. Watu wana msukumo zaidi wa kuingia katika magari yetu wakati wanajua kuna Wi-Fi.
Kampuni hiyo ina mpango wa kusambaza mradi huu kote nchini mwishoni mwa mwaka. Hata hivyo, baadhi ya watu wanaamini kuwa kupunguzwa kwa gharama ya data ya simu kutaondoa haja ya Wi-Fi kusambazwa kote nchini. Beryl Ombani, BBC.
Princess Mako ambaye ni mjukuu wa Mfalme Akihito nchini Japan ataolewa na mwanafunzi mwenzake wa zamani wa chuo kikuu. Hii inamaanisha kwamba anawacha hadhi yake ya kifalme kwa sababu ya mapenzi. Hatua yake hii inaleta shinikizo kubwa kwa familia ya kifalme ambayo tayari imeanza kupungua. Suluma Kasim anatusimulia.
Princess Mako ni mjukuu wa kwanza wa Mfalme Akihito na ameshazoea maisha yake ya kuwa hadharani na kupigwa picha, lakini sasa anawacha hadhi yake ya kifalme. Kwa sababu gani basi Princess Mako anaolewa na mtu huyu Kei Kimoro ambaye anafanya kazi katika kampuni ya mawakili na anatajwa kuwa ni mtu wa kawaida tu. Wawili hawa walikutana chuo kikuu miaka 5 iliyopita. Kei Kimoro kukaribia ufalme katika maisha yake ni pale aliposhiriki katika kuigiza kama mwana wa mfalme wa bahari katika kampeni ya kukuza utalii nchini.
Ni vizuri kusikia jambo hili kwa sababu kuna habari mbaya nyingi sana.
Natumai wawili hao watakuwa mojawapo ya familia zenye furaha nchini Japan.
Tofauti na mjukuu wake, Mfalme Akihito aliruhusiwa kuchukua kiti cha ufalme licha ya kwamba alimuoa binti wa mfanyabiashara tajiri nchini. Kwa kumchumbia Michiko Shinda miaka 50 iliyopita kuliwagutusha wanaofuata utamaduni wa kizamani. Michiko alikuwa mtu wa kwanza wa kawaida kuolewa katika familia ya kifalme nchini Japan. Mfalme Akihito alijaribu sana kubadilisha mila na desturi za kizamani, ikiwemo kusisitiza sana kuwalea watoto wao wenyewe. Lakini baadhi ya mila na desturi nyingine zimebaki pale pale. Chini ya sheria ya kisasa, wanawake hawawezi kurithi kiti cha ufalme. Hivyo basi, ikiwa Mfalme Akihito atastaafu, wabunge wanazingatia kutunga sheria kuruhusu kwamba Princess Mako hawezi kumrithi Mfalme Akihito. Habari kuhusu uchumba huu wa Princess Mako umezusha mjadala kama wanawake waruhusiwe kubaki katika familia ya kifalme baada ya kuolewa na mtu wa kawaida. Ni hatua ya kimhafidhini na nchi inahofia hatua za kufikia kuwaruhusu wanawake kurithi ufalme. Kati ya watu 19 katika familia ya kifalme, 14 ni wanawake. Na wakati mjukuu huyu wa mfalme atakapoolewa, familia ya kifalme itazidi kupungua. Suluma Kasim, BBC.
Hata basi
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf Kwa taarifa za michezo, karibu Dayo.
Asante sana Zuhra, bila shaka ni miongoni mwa wale waliofurahia kwamba Tanzania imeongezea matumaini ya kufuzu kombe la dunia kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 17 kwa mara ya kwanza baada ya kuifunga Angola bao 2-1 leo kwenye mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana yanayoendelea nchini Gabon. Ushindi huo unawapa Serengeti Boys alama 4 katika kundi lao kwa kuwa mechi yao ya kwanza Jumatatu walitoka sare na mabingwa watetezi Mali bila kufungana. Mchezo wa mwisho hatua ya makundi, Tanzania watakutana na Niger siku ya Jumapili na wanahitaji kutoka sare tu ili kufuzu nusu fainali ya michuano hiyo ya Afrika. Timu 4 zitakazoingia nusu fainali zitafuzu kuwakilisha bara la Afrika kwenye kombe la dunia kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 17, mashindano yatakayofanyika nchini India mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa sasa hivi Mali na Niger wanachuana mechi nyingine ya kundi hilo la B, kila moja ikiwa na alama moja. Monaco wanasherehekea ushindi wao wa kwanza ligi ya Ufaransa tangu mwaka 2000 baada ya kuwalaza Paris Saint-Germain 2-0 nyumbani. Mabao ya Kylian Mbappe ambayo ilikuwa bao lake la 15 msimu huu pamoja na Valère Germain iliwahakikishia ubingwa. Ushindi huo pia unavunja utawala wa Paris Saint-Germain kwa miaka 4 kushinda ligi hiyo. Na tuangalie sasa Uingereza, Leicester City leo usiku inaingia mtanange na Tottenham bila mabeki wake Wes Morgan na Robert Huth. Lakini wasiwasi ni kuwa Danny Drinkwater na Mendy pia wameripoti majeraha ya miguu, kwa hiyo hawatocheza usiku huu. Upande wa Tottenham, wale waliokuwa wanahofu kwamba Pochettino huenda akaondoka, basi wanaweza kutulia, maana yake amesisitiza huo ni uvumi na yeye ameshajitolea kukaa na klabu yake msimu ujao, haoni sababu ya kuondoka. Hata hivyo, changamoto yake usiku wa leo wanapokutana na Leicester ni kuwa hawatakuwa na Moussa Dembele na Danny Rose waliopumzishwa kutokana na majeraha vile vile. Matokeo unaweza kufuatilia katika mtandao wetu bbcswahili.com. Na mchezo wa mieleka wa kitamaduni nchini Senegal au nchi ya Senegal imeshinda taji la 8 ya Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS yaliyofanyika mjini Dakar. Senegal imewapiku washindani wake kama vile Niger, Nigeria na The Gambia. Mashindano hayo ya kusisimua yaliyodumu siku tatu yalifanywa katika uwanja uliofurika mashabiki wa Iba Mar Diop, ambapo mabingwa kadhaa wa mieleka walijishindia mataji ya kibinafsi katika uzani mbalimbali. Kikombe kubwa zaidi katika mashindano hayo yalimwendea bingwa uzito wa kilo 120 Omar Kane wa Senegal, ambaye alifuatiwa na Damsala kutoka The Gambia katika nafasi ya pili. Nam, ni hayo kwa michezo. Sasa turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, ni kuhusiana na ile taarifa yule princess mjukuu wa mfalme ambaye atakosa hadhi zake za kifalme kwa sababu ya huba. Tunaanza naye Alex Nyamari wa Nakuru, Kenya. Ananadi anasema waache waoane. Ali Hussein wa Zanzibar anasema hii inaonyesha mapenzi ni majani, popote huota bila kujali ni tajiri au maskini au umekwenda skuli au hujenda. Na Ramadhan Hamis wa DRC anasema hii inaonyesha kwamba binadamu wote ni sawa, hakuna kubaguana. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, mwenzangu Dayo Yusuf amejificha leo pale. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.